Mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali ambayo imenyesha katika wilaya ya Ulanga imesababisha nyumba zaidi ya 200 kubomoka katika wilaya hiyo, ambapo wakazi wa maeneo hayo wamebaki bila makazi, jambo lililowalazimu baadhi ya wananchi kujihifadhi katika zahanati, shule na kwa ndugu, jamaa na marafiki ambao wamenusulika na maafa hayo.
Kwa majina anaitwa John Evaristi Mahera, ni kaimu mwenyekiti wa kijiji cha Gombe hapa. Nyumba nyingi ambazo zimeharibiwa pamoja na upepo kuezua mapaa pamoja na kuta za nyumba kubomoka. Lakini hata hivi katika kijiji changu ni mtu mmoja alijeruhiwa na kudondokewa na matofali. Sasa hivi wakazi ambao kuna wengine wamekosa kabisa pa kulala, wanasaidiana na majirani. Kuna wengine wale ndugu ambao wenye nia nzuri wamewasaidia. Nafikiri hata hatua ya kijiji tulichukua hatua ya kuona kwamba itakaposhindikana sana kwa yule ambaye hana ndugu, tuliwaalika waende hata kujihifadhi kule kwenye zahanati ya kijiji.
Naitwa Asia Saidi Lingila, ni muhanga mmojawapo katika kijiji cha Gombe ambayo nilopatwa na tukio hilo la kuezuliwa nyumba na kubomolewa kabisa. Kikweli tukio hilo baada ya kufanyika, viongozi wetu wakawa bega, bega kwa bega na sisi ambao tulipatwa na matatizo haya, walitushauri na kutuambia kwamba tukajihifadhi zahanati. Baadhi walienda, lakini tunashukuru majirani nao wako pamoja na sisi, wengine tunajihifadhi kwa majirani mpaka sasa.
Kwa majina naitwa Fabian Raymond Itambiko. Kwanza niseme namshukuru Mheshimiwa mbunge kuja kutupa pole kwa sisi wahanga ambao tuliopatwa na matatizo haya. Katika dunia tuseme tangu ianze kwa hapa Gombe katika historia, manake hii ni awamu ya kwanza. Tumepata na mshangao mkubwa sana kuona kwamba huu upepo umedumu karibu takribani lisali moja. Hatua hii ilipofika, manake nyumba zilipozuliwa, upepo ulikuwa ni mkali. Kutoka hapa ikaonyesha mpaka hata kuangalia mbele mtu huwezi kuona. Kwa maana hiyo basi, mpaka sasa sisi wananchi tunasema tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa hicho ambacho alichofikiria kukifanya kwetu. Kwanza moja, kupata chakula wala cha kujikimu siku mbili hizo tatu. Kwa kweli hali ni ngumu na watu tunahangaika kwa sasa.
Kufuatia hilo, kamati ya maafa ya wilaya hii ya Ulanga wakiungana na mbunge wa jimbo hili Salimu Hasham wamefika katika baadhi ya maeneo ambayo yameathirika na kujionea namna ambavyo wananchi hao wamekumbwa na maafa.
Kwa jina naitwa Salim Alaudin Hasham, mbunge wa jimbo la Ulanga, na leo hii nimekuja kutembelea kwenye kata ya Lukande kwenye kijiji cha Gombe, kuja kutembelea wale ambao wameathirika na upepo pamoja na mvua. Ya, takribani zitakuwa kaya zaidi ya 200 zimeathirika. Kwa hiyo hizo zote nitazipitia na kuwasaidia kiasi cha chakula hizo kwa kuwakimu kwa muda mfupi. Nimewapa kila kaya moja nitawapa mfuko mmoja wa sembe, lakini pia katika kaya ambazo zimeathirika zaidi tutawasaidia gharama za kuchana mbao na kuhakikisha kwamba wanapata mbao kwa ajili ya kuwezeka tena mapaa yao. Lakini kwa kaya ambazo zitakuwa zimekosa bati nitawachangia kila kaya bati 10 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaweza kurudi kwenye makazi yao. Zoezi hili litakuwa kwa jimbo zima kwa sababu jimbo langu limeathirika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo zoezi hili litakuwa ni kwa ajili ya jimbo zima na nitafanya hivyo. Tuna jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu madhara kwa binadamu hayajatokea, ina maana kwamba hakuna aliyekuwa amepoteza maisha, labda kama waliopata changamoto ndogo ndogo za kuumia, lakini nafikiri wote wako salama kabisa.
Kwa majina naitwa Edison William Soli, ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ulanga. Sana na mheshimiwa mbunge kuja kutoa pole kwa wahanga ambao wameathirika na kimbunga ambacho kimezua nyumba zao na kimeharibu vyakula pamoja na nyumba. Mheshimiwa mbunge amefanya kitu kikubwa sana leo kama alivyoweza kusema, na sisi tunamuunga mkono kwa hii juhudi anayofanya. Sasa kwa upande wa sisi halmashauri, tutakachofanya baada ya mheshimiwa mbunge kuchukua mashine hizo kukodi na kuchana mbao huko msituni, sisi kama halmashauri sasa tutachukua jukumu la kuchukua hizo mbao moja kwa moja hadi kwenye ofisi ya kijiji ili ziweze kutumika kwa wahanga hao. Na ukija ukiangalia sasa kwa jimbo zima tuna kaya zaidi ya 200